Rayvanny alichofanya kwa Paula pale, Harmonize ulicheki alivyoingia akaanza kuleta comment za ajabu, mara nini anataka Dogo Janja awe kwendani. Sasa zile kiki za ajabu ni Mondi ndo baba lao. Unajua kama Harmonize nini anakuja vizuri, lakini anakuja kufeli wapi? Anapofelia anataka kushindana.
Harmonize anataka kushindana.
Harmonize anataka kushindana na Mondi. Sasa pale ndo panapokuja kufeli kuharibu mziki wake. Yaani kitu ambacho anatakiwa Harmonize ili awe mkubwa, anatakiwa afanye kazi zake yeye kama yeye.
Lakini
Asitafute kushindana, maana yule pale kwa sasa hamwezi.
wanasema mziki wa Bongo Flava kwa sasa bila ushindani vitu kama hivyo hapo huwezi kufika mbali. Kwa upande wako unazungumziaje?
Ni kweli, lakini kushindana kwa namna gani? Yule pale anataka kutafuta kiki zingine. Unakumbuka kama ile kiki la Kajala Rayvanny alichofanya kwa Paula pale, Harmonize ulicheki alivyoingia akaanza kuleta comment za ajabu, mara nini anataka Dogo Janja awe kwendani. Sasa zile kiki za ajabu, anataka kushindana na Wasafi. Wasafi washakuwa wakubwa, Konde Gang ndo bado. Sijui unaelewa. Kwa hiyo pale ndo alikuwa afu kuoneshwa kwamba Wasafi ni wauni, wakamgeuzia kibao, akampelekea tena yule yule mtoto akamtongoza, afu watu wakapaisha, akaanza kulia tena Harmonize. Kwa hiyo pale anachafua CV, sijui unaelewa.
Kwa unahisi kwamba ule ni mchezo ambao waliucheza WCB kwa ajili ya kuweza kukamata zile nafasi mbili za Harmonize. Hapa nazungumzia kwa upande wa Kajala pamoja na mwanae.
Wasafi si watu wabadi wale, wale wachawi. Wale yani lazima wakitaka kukupoteza kwenye game wanakupoteza yani ukija kwenye kichwa kichwa wanakupoteza wale watu. Kwa hiyo wale pale ukitaka kushindana nao wewe fanya kazi zako kama wewe kama wewe. Lakini ukitaka kushindana nao wale wanakupoteza. Ndo kama walivyomtoa Koneleli Harmonize. Harmonize unajua alitolewa Koneleli akapagawa, kama unakumbuka analilia hadi polisi wamsaidie. Kama unakumbuka posti zake zimepostiwa zile na yule Dogo Janja. Kwa hiyo aliingia kichwa kichwa afu watu wakampiga za uso. Kwa hiyo akaanza kulia tena. Sema tu wauni wakaamua kumkaushia. Ila yule pale Wasafi kwa sasa hawawezi. Yaani afanye ngoma zake kama ngoma zake.
Lakini tunaona ukubwa wake Harmonize kwa sasa unazidi kuongezeka day after day. Tumeweza kuwa na mafanikio mawili matatu. Tukiachana tu na ya kuwa na nyumba si na nini na nini, tumeweza kuona pia hata wasanii wake anajaribu kuwapush vyema. Hii kwa upande wako huoni kwamba Mondi akizubaa zubaa hapa Harmonize anaweza akachukua nafasi?
Da, ni kweli anajitahidi sana Konde Gang, ila da kuja kumpindua WCB wale watu wakubwa sana. Leo uwezi ukaniambia kwamba kijana wa Konde Gang ukamsimamisha na kijana yoyote.
Wale si wachawi. Wala roga kwa babu.
Yaani kijana wa Konde Gang yoyote ukimweka, mimi namweka WCB Zuchu. Afu hapa show Konde Gang yoyote unaomwamini Dogo Janja, afu mimi namweka Zuchu pale. Nikishamweka Zuchu afu utaniambia watu wataenda wapi? Pale ndo utakapojua kwamba nani mkubwa.
Unataka kuniambia Zuchu na Harmonize ni vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba Zuchu yuko juu zaidi ya Harmonize kweli?
Ya, sasa hivi Zuchu anakuja vizuri. Yaani mimi Harmonize pale kumlinganisha mtu naye naweza nikamweka Harmonize labda na Rayvanny ndo wanakimbizana. Lakini Harmonize hawezi kumpata Simba. Simba mtu mbadi aise.
Toka umeamka asubuhi mpaka saizi hapa, ngoma gani ambayo umeisikia mara tatu na zaidi?
Hapo itakuwa hapo kabla hajamalizia hapo itakuwa song song tu, hamna zaidi.
Niulize ya Mondi. Anasemaje? Sijamuelewa huyu.
Huo kwanza hapo alilala.
Ngoma song song si unaijua au hujui blaza?
Ngoma ya Song Song naielewa, ni nyimbo nzuri lakini haiwezi kucompete na ngoma za Mondi. Ni nyimbo nzuri lakini haiwezi
Harmonize ya Mondi sasa hivi.
naanzaje?
Ah, hapana bado.
Sasa nyimbo umesikia inapigwa wapi?
Hamna.
Bado song song inabaki kuwa juu.
Wewe hiyo naanza tumekaa hapa imepigwa kama mara sita hapa.
Ah, sio kweli.
Wapi? Sasa ile si flash.
Pa. Sasa ndio hivyo ishapigwa tayari.
Radio tunazungumzia.
Ishapigwa tayari.
Usizungumzie hiyo dunia.
Tunazungumzia mziki wa Harmonize kwa upande gani, kwa upande wako unavyoona?
Sema radio nimeweka nyumbani ndio.
Mziki wa Harmonize kama nilivyokueleza bro, Harmonize akitaka kufika mbali afanye kazi yeye kama yeye, asifanye kazi kuangalia WCB. Akifanya kazi huku anaangalia WCB anafeli. Lakini akifanya kazi yeye kama yeye, aanze kujibrand yeye kama yeye. Ndio kama unakumbuka kama Mondi kipindi anatoka alikuwa na maswaibu kibao huko, media kibao zilikuwa zinamtema.
Hizo kawaida kwa binadamu, mitihani.
Unaelewa? Kwa hiyo lakini yeye akawa anajitreat yeye kama yeye.
Hiyo mitihani kawaida.
Sijui unaelewa? Hatimaye mpaka amekuwa mkubwa hadi zile media zinamuogopa. Leo Clouds hawapigi ngoma zake, lakini kuna matangazo ya Mondi wanapiga, ni lazima. Sababu Mondi unajua ni kama maji, usipooga utakunywa. Unajua? Yaani nyimbo za Mondi hazipigwi Clouds. Ila kuna matangazo ameyafanya Mondi, kuna watu wamepeleka biashara pale, labda Pepsi nini, ambao ametoa promo Mondi, wanajikuta wanapiga. Sasa wanachofanya ni nini?
Sisi tumepewa hela
Wanajikuta wanampiga Mondi tu. Unaona Mondi ni kama maji yani.
Hivi kuna ukweli kwamba mambo ya kutumia ndumba katika mziki?
Maana kuna moja ya picha ambazo Harmonize alionekanaga kipindi fulani kwa kifua wazi, zeni kama kapigwa madamu fulani ya ng'ombe na nini na wazee kibao. Ile kwa upande wako ulichukuliaje ile picha ya Harmonize kuweza kuonekana katika hali ile pale?
Ya katika mziki uchawi ni nani ya mtu mwenyewe. Kuna watu wana imani hiyo kwamba mimi nikifanya uchawi natoka. Ila uchawi upo, sikatai. Lakini mziki uwezo babu.
Ule pale ilikuwa ni uchawi au ndio ilikuwa ni mambo ya kimila?
Asema nini, mimi mwamba yule siwezi kumhukumu sana kwa sababu alichokifanya sio nyatu kuelewa, kwa sababu kitu kimoja ndio maana hata Mondi ngoma lake akaimba akasema ile kwamba anachinja ng'ombe mpaka 10 na ngapi, unajua? Sasa wale wanajuana, unaelewa? Wale wanajuana, inawezekana kweli mwamba alifanya uchawi ndio maana ile Mondi akaamua hadi kuimba. Yeah.
Mondo limbaje?
Kuna ngoma moja hapo aliimba, sijui inaitwaje ile ngoma, kuna ngoma fulani hivi aliimba akasema.
Haujui hiyo.
Kuna ngoma Mondi aliimba ile akasema unaenda kutoa kafara ng'ombe 10 sijui vipi.
Unaikumbuka hiyo?
Ya, itakuwa bado sana hiyo.
Sio hiyo.
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe, yani zidi kwa
Ndio hiyo mwanangu, ndio hiyo ngoma hiyo.
Okay, sawa. Hivi unapewa mtihani kwa upande wako, unapewa mtihani kwamba kuna wasanii wawili wa Konde Gang pale au then kuna wasanii wawili WCB. Wachomoe wawili wawili, afu wabadilishe wa huku aende huku, wa huku aende huku. Tukianza na WCB utamtoa msanii gani na msanii gani kwenda Konde Gang?
Da, nimpeleke Konde Gang.
Na wasanii wawili ambao unaona kabisa kwamba hadhi yao inaendana na Konde Gang, kwamba wachomoe pale wapeke Konde Gang.
Da, I say, yani mimi huko WCB kumtoa mtu kwenda Konde Gang sijaona, labda nimtoe Harmonize nimlete Wasafi huku, ndo ile.
Ndio mtihani umepewa.
Ndio mtihani na umepewa ni kwamba bwana, mtihani wako ndio huu hapa, fanya hivi.
Yani nimchomoe kwamba ana uwezo, si ndio?
Yaani ana
Au nimchomoe akapandishe uwezo upande wa pili.
haina maana yote ile kwamba yani wewe ukaambiwa tu wachukue wawili wapeke kule, wawili walete huko, utamchukua nani?
Pale pale nitamtoa Queen Darleen na Zuchu pale.
Utapeka Konde Gang. Na hao wakienda kule unaona kwamba atakwenda kupandisha nyota ya Konde Gang ama kuishusha?
Nitawapeleka Konde Gang. Queen Darleen mtu mkubwa kwa Konde Gang pale, lazima akapandishe lebo juu.
Afanya nini sasa hivi?
Na kule Konde Gang utamtoa nani na nani na utampeka WCB?
Akule Konde Gang labda nimchukue Dogo Ibra nini kidogo, labda na Kili. Wale pale wanaweza kaja tukawatengeneza wakawa watu wakubwa. Maana pale walipo hawapo sehemu sahihi. Wanahangaika, wana vipaji, watoto wana vipaji wale, lakini sehemu walipo sio sahihi.
Ibra na Kili hawako sahihi pale.
Pale hawapo sahihi. Pale wale madogo wana vipaji, lakini natakiwa waje upande wa pili huku Wasafi ndo watapaa juu. Pale watadumaa na hawatatoka.
Wewe kabila gani?
Ami Msukuma.
Nataka umwambie Harmonize kwa Kisukuma. Najua nakusikia kwa Marekani kwa sasa. Mwambie Harmonize namtaka Ibra pamoja na Kili waende Wasafi.
Na Lenta Kaibla na Kili aje Wasafi.
Okay, umetisha kinoma noma mzee baba. Bwana, twende kwa upande wa Alikiba hapa. Una kipi cha kwanza kuzungumzia kumaliza malizia?
Da, hapo mimi bwana sina kikubwa mno, ila labda niwaambie tu. Sio kwamba Alikiba asikiki watu wakaona labda ni msanii mdogo, hapana, ni msanii mkubwa, ila wao kama ulivyosema mara kwanza ndumba ndo zinafanya kama waonekane. Na ndio maana ndumba zao wakishafanya tunawasia sisi tu, ila tuzo za mbele kwa kishaenda wanabaki kugoma tu, wanarudi bila tuzo. Fanyeni mziki, acheni uchawi, yani hivyo tu. Hapo nimemaliza, sijajua.
Yeah. Bwana, kwa kumaliza malizia kwa upande wa
si bwana, tunawait kazi nzuri za anazofanya Diamond Platinumz, kama albamu yake hiyo inayokuja hiyo tunaisubiria sana. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunasubiri kazi nzuri sana kutoka kwa Diamond Platinumz. Na tunategemea anafanya kazi nzuri. Anaga show mbovu ule mshikaji.
bwana, nikiangalia hapa kwamba mko watatu wa Diamond Platinumz, naomba muimbe nyimbo yote kwa pamoja tuweze kupata support fulani kwenda kwa ya mashabiki wote wa Mondi. Ngoma gani bwana, anzaje au ngoma gani?
Sasa hapo kwenye kuimba bwana.
Anzisha mdogo wangu hapo songi.
Hata hiyo hata nini yote ile pale.
Hapo ukamwe.
Mjomba bwana.
Hapo kwenye kuimba hapa kipaji.
Bwana, mmechoka eti? Tuzime muziki?
Wapi?
Diamond baba lao.
Yeah.
Baba lao.
Bwana Simba baba lao.
Baba lao.
Umetisha na fresh kabisa.